Bwana, wote tunajua kwamba mbabe wa dunia ni Kim, namaanisha wa dikteta wa North Korea, lakini duru za kisiasa nchini humo zinaonyesha kwamba Kim Jong kama mnavyomjua ni mchumba tu mbele ya dada yake huyo hapo, kama unavyomcheki hapo. Huyo dada ni noma, ni hatari, ni zaidi ya shetani, wanamuita Kim Yo Jong na baadhi ya mitandao imeandika she's a demon. Unaambiwa moja ya matukio yake ambayo anatajwa ni kwamba alishawahi kuwatesa watu wengi sana mpaka kufa. Umeona katikati huko unaambiwa ya North Korea, ambapo watu hao waliowatesa unaambiwa alikuwa ni kuanzia asubuhi ya saa 12 mpaka jioni, muda ambao watu walikuwa wanaenda kulala. Sasa unaambiwa sura yake udada haiendani kabisa na alivyo. Unaweza ukamcheki hapo ukahisi ni dada mmoja ametabasamu, mzuri, hana shida na watu, lakini ni katili mno. Na kwa mujibu wa wanasiasa nakwambia Kim Jong ambaye ni dikteta sasa hivi ameonekana kuwa mpole, mstaarabu, anaongea na watu, anacheza na watoto. Kama kuna picha zake ambazo tumeziona, yupo na mkewe wanashuka kwenye ndege. Lakini kwa huyu dada unaambiwa maisha yake ni private sana. Alafu yale matukio yote ya ukatili, labda mtu kunyongwa, kuidhinisha adhabu fulani, kuongea, kupiga mikwala ya nyuklia Marekani sio wapi huko au North Korea, au South Korea, mikwala yote anaifanya huyu dada, unaambiwa. Kwa hiyo huyu ni dada pekee ambaye Kim Jong ndugu yake wa karibu kabisa ambaye wamezaliwa pamoja na ni mdogo wake. Na wenyewe wataalamu wanakuambia ikiwa Kim Jong ambaye sasa hivi taarifa za siri zinaonyesha kwamba anaumwa, endapo itamkuta hali yoyote hata umauti, basi mrithi ndo atakuwa huyu. Na Marekani sasa ijiandae, kwa sababu unaambiwa huyu dada kama atakuwa yeye hatakuwa kama Kim, yani atakuwa akiongea neno kombola linarushwa. Kuna baadhi ya matukio ambayo aliyafanya, lakini tukio ambalo amelifanya la nje ya Korea ambalo linakumbukwa ni lile la kupiga mikwara South Korea kwamba watakinukisha, lakini pia alipiga mikwara Marekani. Lakini ukiacha hivyo, huyu dada alifungasha mabaluni ya mauchafu, baluni za upepo zile maputo fulani hivi watu yanaruka juu, yakarushwa kwenda South Korea kwenda kutupa uchafu huko. Kwa yote inaonekana kwamba huyu dada ni mtu wa vitendo sana. Na unaambiwa anaishi maisha mazuri sana. Yaani ukiangalia watu wa North Korea maisha yao wanaoishi yao ya kijamaa, kujituma, kujinyima, ile ujamaa ile ya kitambo. Lakini unaambiwa yeye kwake anaishi kikapitalisti, ana kila kitu anachotaka. Kwa hiyo kama ulikuwa unafahamu kwamba Kim ndo kila kitu, fikiria tena. Fikiria tena yani kuhusu huyu dada. Sio mtu mzuri. Comment chochote hapo kwenye makala hii, alafu tutashare comment zako kama kawaida, nitakujibu. Wakati huo usisahau kusubscribe na kufollow kwenye akaunti zetu zingine za Ntate TV.